Maroda. Maroda. Maroda.
Mume wangu. Shida nini mume wangu?
Naomba ingia chumbani aliko mama. Hakikisha umekusanya kila kitu kilichopo mo ukihamisha.
Tatizo nini?
Mama amefariki.
Unasemaje?
Kuna nini? Usiniambie kuwa mama.
Pole kwanza mke wangu.
Asante.
Alafu Mama Rahma, mbona mkunipigia simu kipindi yale mama alivyobadilika?
Mume wangu, sijui nikuelezeje kuhusu kifo cha mama, wala hakuzidiwa hata kidogo.
Na sasa ilikuwaje?
Baba Rahma, sijui nikueleze vipi, ila alipangalo Mungu ndio hivyo tu. Vipi watoto wangu mmewaachaje?
Watoto wako vizuri, ila Yusufu ndo alikuwa analilia kwamba haje huku.
Umemwachia Mojo hela ya kutosha?
Hapana, kwa sababu mimi sitochelewa sana. Mimi nilikuja tu niwahi mazishi, hata hivyo nimechelewa. Ila baada kama wiki moja nitarudi kwa sababu nilikuja bila hata kuaga kazini. Kwa hiyo nitabidi nikajiandae kuhusiana na mambo mengine. Then nitakuja niwahi arobaini ya mama.
Haya, ila nilikuwa nimekumisi.
Mimi mwenyewe mke wangu nilikuwa nimekumbuka sana. Basi rudi ndani.
Haya, baadaye.
Haya.
Za asubuhi mke wangu. Mke wangu, nakusalimia habari za asubuhi.
Unatoka wapi na umelala wapi?
Kutokulala kwangu ndani isiyo sababu ya wewe kutokuitika salamu yangu.
Haya, salama. Ulilala wapi? Tena naomba usinidanganye, niambie ukweli.
Nililala msibani nyumbani kwao Hamza.
Hivi tabia kulala kwa Hamza ilianza lini? Kwa sababu mimi najua hapa mtaani kwetu ushawahi kutokea misiba ya kibao, lakini ijawahi kutokea hata siku moja ukalala msibani.
Sasa mke wangu, unakoelekea siko. Mimi nilichokuambia ni kwamba nililala msibani basi.
Mbona hukuniaga ya kuwa utalala msibani? Au kwa vile ni msiba wa mamako mkwe ndio maana umeamua kulala msibani, sio?
Mke wangu, ninahisi ya kuwa kuna ndoto ambayo uliweza kuiota jana usiku. Sasa sihitaji niweze kuikamilisha. Naelekea ndani. Naomba uniandalie maji ya kuoga, sawa?
Shemeji basi.
Naam.
Bana, mimi niendelee kutoa tu shukrani zangu za dhati kwako kwa kuendelea kwa pamoja nasi na kwa kutunga mkono kwa kila jambo. Kiukweli sina mengi ya kusema, lakini natoa tu shukrani zangu na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwa sababu unajua hakuna marefu yasiokuwa na mwisho.
Asante sana shemeji. Labda tu nikutoe hofu kwa hilo. Unajua na mimi pia ni mmoja wa familia ya Mzee Kiso. Kwa hiyo kila jambo likitokea ni lazima na mimi niwajibike.
Hilo ni kweli. Mimi nafikiri kwamba tuko pamoja.
Ndiyo.
Asante sana.
Na ni kwamba mke wangu atabaki hapa mpaka zile siku 40 za msiba zitimie.
Oh. Basi sawa, mimi nafikiri hilo halina shida.
Asante.
Hilo halina shida kabisa.
Hakika kakaangu, una moyo wa kipekee uliojaa upendo, utu na uthubutu. Mungu akubariki sana.
Nikushukuru tu mume wangu kwa kuendelea kutuunga mkono. Hakika wewe ni zawadi ya kipekee kwangu. Nakupenda sana mume wangu.
Asia mke wangu, mi pia nakupenda na ni mambo ya kawaida sana kutokea, kwa kuwa mimi mwenyewe limeniingia hili. Huyu ni kama mama yangu, sawa eh? Shemeji, mi ni kwamba kesho asubuhi nitarudi nyumbani kwangu kwa ajili ya kuandaa mazingira, kwa sababu nilivyokuja nilikuja tu ghafla, sikuandaa mazingira yoyote, ili niweze kuja kipindi cha 40 ya mama tuwajibike pamoja.
Naam. Basi mi sina mengi ya kuongea kama nilivyosema, ila Nikutakie tu safari njema, Mwenyezi Mungu akusaidie ufike salama huko uendako. Na imani kwamba mawasiliano yapo kwa kila jambo, tutawasiliana tu.
Ndio. Asante sana.
Shukrani sana shemeji.
Ah, shemeji.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu.
Asante.
Shemeji. Sijui nikuletee baki kiti.
Ah, poa.
Vipi?
Safi.
Karibu kiti.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Vipi kakako kakuagiza?
Ndiyo, kaniagiza nikuletee hizi hela hapa.
Oh, asante. Vipi hajakupa maagizo mengine?
Hajanipa kabisa, ile akasema tu kwamba atakupigia tu simu.
Ah. Sawa bwana, mwambie asante.
Haya poa shemeji, mimi nakuacha kwanza.
Haya shemeji yangu, mimi sikutoi.
Haya poa, siku nyingine basi.
Haya, karibu tena.
Haya shemeji.
Marembo ya mjini haya. Bye.
Rashi, hivi hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa mdogo wangu Matolo. Mara nyingi yeye hupenda kupaita Facebook House, lakini ni sehemu salama kwetu
Unapamini sana.
sana, kwa sababu hapa ni Yerusalemu. Yerusalemu nitaachaje kwa mfano?
Hujachaga yako tu.
Nihabarishe.
Rashi, na jambo zuri nataka nikwambie.
Jambo zuri kama lilivyo jina lako Asia.
Hakika Mungu kakisikia kilio changu nilichokuwa nikimwomba usiku na mchana.
Kilio kipi tena hicho? Unazidi kuni? Hebu nipe chakula cha nafsi yangu basi.
Ni kwamba
Magauni.
mimi ni mjamzito na wewe hapo ndiye baba mtarajiwa. Hakika nimefarijika mno.
Asia, acha kunitania. Hivi unajua kuwa ni mke wa mtu?
Hivi tulipokuwa tunakula ulitegemea kitu gani? Hebu acha kunisemesha dhambi saa hizi bwana.
Lakini hebu unajua kwamba mimi nitegemea kuwa ni mke wa mtu. Na kama wewe ni mke wa mtu utakuwa umejiunga na kifurushi cha uzazi wa mpango. Hapo mimba.
Sasa wewe hofu yako wapi? Kama ni mimba ndo tayari, jiandae kuitwa baba. Pili, kuhusu hilo niachie mimi nitamaliza. Kumbuka Rashwa ndo alinifanya nimjue unayemwita mume wangu, na ndio chaguo langu la mwisho kwa hili. Okay, sasa mimi niondoke, ila usiwe na hofu. Bye.
Kaka, habari yako?
Fresh kwaje?
Samahani kidogo tuongee. Samahani. Vipi? Jambo.
Jambo.
Vipi? Wewe ni mwenyeji kwenye kijiji hicho hapo?
Ah, we. Sasa unafikiri mimi nisipokuwa mwenyeji na atakuwa mwenyeji hapa? Si unamjua nani Double X Undertaker yule? Yaani ametoka kuzaliwa Double X ndo nimezaliwa mimi. Yule mzee wa tap.
Eh?
Kwa maarufu.
Ajabu sana.
Ah. Basi poa, mimi naitwa Abasi, sijui unaitwa nani?
Mtu wangu ujue una shobo wewe. Nimekuuliza?
Ah, hamna, hujaniuliza, lakini kawaida ni kwamba watu tukikutana kama hivi kwenye mazungumzo lazima tufahamiane majina ili na mimi nikufahamu. Si umesema kwamba mtu maarufu, ili nijue mtu maarufu anaitwa nani? Si unajua hilo?
Oh. Oh, basi poa. Mimi naitwa Ayubu Kasoro Madonda.
Na unaonekana kweli. Sasa Ayubu, vipi unamfahamu dada mmoja hivi anaitwa Asia?
Asia yupi? Maana hapa kitani tuna maasia wawili. Asia, okay, yule Asia bonge bonge hivi. Sio bonge sana, ni mwembamba ila ana bonge ya shape. Sio huyo? Asia fulani hivi yani iwe kigodoro sijui chereko lazima awepo hapo, ile kamuona lo kamuona lo kamuona lo tingisha lazima awepo pale.
Bwana, sio huyo nayemuulizia. Sio huyo kabisa.
Okay, sawa. Asia yule mwembamba mwembamba, toto fulani hivi portable, mweupe mweupe, maji ya kunde, chocolate color. Sio huyo? Asia huyo, Asia mtoto kwa ameolewa mjini.
Aha.
Alafu baada ya mume wake kufilisika amerudi kitani hapa. Sio huyo? Si yule alikuwa ameolewa mjini, wewe mtu wangu wewe naye unayumba. Alikuwa ameolewa mjini, sawa? Mume wake bali alivyofilisika mtoto amerudi kitani. Alafu mama yake tumzika juzi juzi tu hapa. Mtoto yule sasa hivi amerudiana na Rashidi muuza nguo. Chidi Fashion. Sababu Chidi mambo yake siku hizi anaonekana kama amemnyokea nyokea fulani hivi. Mapene anayo sasa hivi ana duka bonge ya duka la nguo. Sema nini? Wewe usijali. Kwa muonekano wako fast fast na braba kali hivyo saa nini, kepu hilo hapo la kijeda nini, hela unaonekana unayo. Sema nini? Wewe nipe mahali tu, mtoto unampata yule. Hapo umefika kwenyewe. Nipe mahali tu, kila kitu namaliza.
Ayubu, bora mimi sijakuuliza kwa maana hiyo hapo. Ni kwamba mimi unavyoniona hapa, mimi ni muuza urembo. Nauza cheni na vibangili bangili vile vya kike. Mara ya mwisho tumekutana naye ilikuwa ni hapo mpakani mwa kijiji chenu. Kwa akaniambia kwamba nikigiza mzigo mwingine mpya nije nimtafute kwa jina hilo la Asia, ndio maana nimekuja kumuuliza.
Mtu wangu ujue unayumba. Ujue mimi ninavyokuona tu hapa kwa haraka haraka ninavyokudownload hapa mimi nakuona wewe mshua. Mtu mwenye mapene nini alafu kumbe una mapigo ya kirembo tu.
Ah, so kama mimi napigwa za kilembo, mimi mwenyewe nauza urembo. Sasa tatizo liko wapi?
We. Ujue unayumba. Alafu mimi unanichukulia tu kinjolinjo tu umeuliza, alafu ujue kuuliza buku. Mimi nimekupa maelekezo 18,000 alafu unanichukulia tu poa poa tu kandezi fulani hivi.
Kwa shida buku sio?
Buku.
Basi poa.
Wewe unajua maelekezo ya kawaida hayo.
Ila naomba unielekeze nyumbani kwao. Buku hiyo hapo. Buku mbili hiyo.
Alafu si mwanangu. Alafu sema hii buku mbili nini ya kukufikisha mpaka kwenyewe na kufikisha mpaka pap.
Eh?
Paona.
Kweli?
Wewe.
Ila mi naomba tu unielekeze kwa kuwa na safari zako ungeendelea tu na safari zako.
Sema nini? Njia hii hapa. Unanyoka na njia hii. Ukifika pale kuna sehemu kuna miembe mingi mingi fulani hivi.
Acha hiyo bahati kwa mbele kule.
Kwa mbele sikuna miembe ile inaonekana upande wa kule, miembe fulani pale.
Aha.
Ukifika tu kwa mbele kuna kakisima fulani hivi, kakisima kadogo tu, sio kikubwa sana. Alafu ukienda nyumba ya kwanza utakayoiona baada ya kile kisima ndo kwao hapa. Uliza kwa kina Asia, Asia binti Juma, usisahau.
Ah, basi poa. Asante.
Au vipi?
Ah, siku njema bana.
Umetisha.
Alafu vipi uliwahi kuishi mjini eh?
Ah, wewe. Mimi mdogo wake Gigimani, ametoka kuzaliwa Gigimani, amezaliwa Double X alafu mimi.
Ah, bwana Cheche.
Au sio?
Ayubu we, siku nyingine ndugu yangu.
Oi. Poa poa.
We Rashidi, ina maana nakuuliza sio ya muhimu, sio? Rashidi, sina kuuliza wewe.
Lakini mke wangu, ni kwa nini unapenda kuongeongea kama cherehani ya kudarizi?
Rashidi, tambua kuwa ni mume wangu na nina kila haki ya kuuliza chochote na ukanijibu.
Sawa, lakini kwa nini unanilazimisha mimi kuviongelea vitu ambavyo havina ukweli? Nilishakwambia mimi na Asia alobaki ni mazoea tu na si vingine.
Sasa kama sio Asia, ni nani anakufanya wewe kushindwa kulala ndani kwako? Aisee, ujue Asia umeharibu kila kitu katika ndoa yangu.
Ashura, kila siku nakukanya. Usinifanye nionekane mbaya hapa kijijini kwa habari zako za kuzusha. Ni mara ngapi nimekuambia kuwa Asia ni mke wa mtu? Ni mara ngapi wewe?
Haya, wewe endelea kunificha ila tambua walimwengu watakumbua.
Huo ni utabiri tu, na kawaida ya utabiri huwa ni kupatia haiza kukosea. Nikwambie sasa ujue.
Sawa, ila tambua za mwizi ni 40.
Ah, toka hapa. Hadi upigwe.
Usinivunjie nyumba bwana.
Da shemeji, mbona ghafla kiasi hiki? Yaani juzi tu ndo nilikuwa namuuliza dada hapa kuhusiana na ujio wako.
Ndio. Unajua siku moja moja kuja bila kuaga na yenyewe inapendeza. Sababu kila ukiaga watu wanakutana wanajiandaa kwa sababu unakuja. Kawaida tu shemeji yangu.
Ila hilo nalo kweli.
Vipi Asia na shemeji Mariamu uko wapi?
Asia nafikiri ametoka kidogo, ila Mariamu
Kaka,
Naam.
na ndo amefika.
siku hizi ni kimya kimya.
Kazi kwanza.
Asante. Natekateka kwanza.
I see. Imekuja.
Karibu.
Dasi. Nafikiri ndo huyo amefika.
Oh, Mama Rahma. Njoo bwana, mbona kama huna furaha hivi vipi?
Karibu kwanza.
Asante. Unatokea? Na?
Umefika hapa saa ngapi?
Sina muda mrefu toka nimefika.
Na mbona hujanitaarifu kama unakuja?
Unajua nilibidi nije kwa sababu nitaka tuje tushiriki 40 ya mama wote kwa pamoja. So unajua kama siku 4 zimebaki tu twende kwenye 40.
Umeona?
Hamna, bado nimefika hapa, sina muda mrefu.
Okay, ngoja nikuandalie basi maji ya kuoga.
Alafu Mama Rahma, kama uko vizuri, shida nini?
Hapana, mimi niko sawa.
Eh?
Ya baridi au?
Ah, ya vuguvugu. Si unaona kuna kibaridi baridi afu mvua inataka kunyesha.
Isa shemeji yangu.
Naam.
Ndio kaamua kunificha habari?
Habari ipi tena shemeji yangu? Ah, shemeji na wewe naye. Nimeshamwambia mchumba wangu kama ni yule mchumba wangu alisema kesho asubuhi anakuja kukufulia mavazi, wala hata usijali.
Shemeji sio hiyo.
Ipi tena?
Si nilikuwa nazungumzia kaka yako na Asia, nimesikia amerudiana.
Ndiyo, lakini hapana, naogopa kusema.
Mbona sikuelewi? Unaogopa nini?
Shemeji, hivi ushawahi kuisikia story fupi ya wachungaji watatu?
Bado.
Basi leo itakuwa ni vizuri wewe kuweza kuisikia. Ilikuwa ni hivi, wachungaji watatu walikutana sehemu, wakaanza kusema siri zao. Wa kwanza akaanza kusema tu kwamba mimi ile yote sadaka unayotoleaga kanisani hiyo, sadaka zote zile mimi ndio nakula kabisa mwenyewe kabisa.
Mwenyewe.
Wa pili akasikilizia, akasema wewe bwana wewe, si afadhali hata wewe. Mimi sasa, si unajua wale waimba kwaya wote wale. Wote wale nimeshapitia. Nakwambia wote vidoshodosho vyangu vile.
Wachungaji hao kula kondoo.
Hakika. Ehe, watatu sasa. Huyo watatu akasema acheni nyinyi. Ni ugonjwa wangu tu ni umbea. Tofauti na umbea hakuna wengine kabisa.
Du. Jamani.
Nakwambia. Akasema hayo yote mnayozungumzia hapa naenda kuyasema kwa watu.
Du aise.
Eh. Kwa hiyo shemeji, mimi naogopa tu usije ukawa kama mchungaji wa tatu.
Shemeji. Sitomwambia kaka yako.
Ndio. Wamsharudiana hivi muda sasa. Ila vipi, mbona unabadilika ghafla?
Hapana shemeji. Niko sawa.
Wala hata sikuelewi shemeji yangu.
Niko sawa shemeji.
Haya basi. Vipi mshaandaa nini?
Mimi ndo najiandaa niende gengeni, si unajua tena.
Ah, njaa bwana.
Leo nataka kula nini shemeji?
Ya mke wangu. Ni hatari, nilikuwa naangalia hapa habari fulani zinanifurahisha. Vipi mwenzangu, mbona umependeza sana leo? Unatoka?
Hamna, mimi nipo hapa tu. Nimechoka kuvaa magauni meusi kwa siku moja moja sio mbaya.
Angalia. Maana hapa tutoka kijijini kwa naona ni wajanja wajanja, mimi sipendi.
Usijali mume wangu.
Kweli eh? Haya.
Kweli Mama Rahma, nimekumbuka jambo fulani. Ni kwamba sasa hivi miezi mingi sana upo huku mke wangu, na hakika kwamba wanangu watakuwa wamekumisi sana, si ndio?
Hata mimi nimewamisi sana wanangu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kesho si ndo 40 ya mama ya, namuomba Mwenyezi Mungu 40 ipite vizuri ili kesho kutwa turudi nyumbani, au unasemaje?
Mume wangu, hivi watu watanichukuliaje?
Naam.
40 tu afu kesho kutwa niondoke. Hapana, wewe tangulia tu, mimi nitakuja.
Mke wangu, nani atakayesema na atakufikiria vibaya kwa lipi haswa? Mke wangu, kumbuka ulikuja kumuuguza mama miezi mitatu. Kesho kesho hapo tunaenda kueneza siku 40 baada ya mama kufariki. Eh? Alafu mtu aje azungumze vibaya kweli? Mke wangu, mimi naomba ujiandae kwa safari bana. Mwenyewe nakuhitaji sana. Unajua ni muda mrefu hatujakaa pamoja mimi na wewe.
Naelewa hivyo mume wangu, lakini wewe tangulia tu, niongezee angalau mwezi mmoja, mimi nitakuja.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Atakayeongea haongee, muache tu aongee. Sawa? Mimi nakuomba ulifikirie hili leo, lala, lifikirie hili kesho, kesho kutwa tuondoke. Sawa mke wangu?
Mume wangu, wewe tangulia tu, mimi nitakuja.
Mimi siwezi kukubali. Alafu jambo lingine, mimi nataka niende kumwangalia yule rafiki yangu tulikuja naye hapa siku ya msiba, siku niliyokuja. Sawa eh? Hashimu kwenye kijiji cha pili. Sawa. Nisikize basi na wewe, mambo madogo tushanuna. Ya, ndo nataka nikamwangalie mara moja. Kwa hiyo sichelewi sana, nitakuja sawa. Rafiki. Mbona unanuna na wewe, mambo madogo tushanuna.
Sasa umeniuzi tayari.
Nimekuzi kwa lipi?
Unajua
Mambo yako haya. Kwa hiyo nataka nikamuone mara moja, sawa? Kwa hiyo mimi naomba ubaki unafikiria hilo jambo. Sawa? Ila kesho kutwa jiandae kwa safari. Tafadhali sana nakuomba.
utangulia.
Mimi natoka.
Uje mapema mama, uje nikueleze sana.
Odi. Rashidi. Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Vipi? Tunaweza tukazungumza hali ya ukiwa kazini kwako?
Karibu kwanza. Kiti kidogo. Nachukua kiti kidogo hapa na mimi. Ah, Mungu wangu eh. Salama usalimini. Samahani kaka.
Usijali.
Samahani sana.
Asante.
Karibu.
Asante. Vipi biashara zako zinaendaje?
Kama unavyoziona tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante. Rashidi, ni kama nitakuwa sio mgeni sana kwako eh?
Mume wa Asia,
Bila shaka.
niliwahi kukuona msibani.
Asante. Rashidi, nimekuja tuongee kiume rafiki yangu. Ni kwamba mke wangu hataki kurudi nyumbani kwangu. Sasa kama utakuwa na kauli kubwa kwa mke wangu zaidi yangu, na kuomba umruhusu turudi naye nyumbani.
Kaka, unakuwa unakosea. Mimi napata wapi nguvu ya kuwa na mamlaka makubwa kwa mke wako kuliko we mume wake? Mimi ni nani haswa?
Rashidi, sio kwamba sijui na sio kwamba nimekurupuka kuja hapa nyumbani kwako au kazini kwako, ila nimekuja natambua sawa kwamba wewe unatoka kimapenzi na mke wangu, na haya mahusiano hajaanza sasa hivi, yameanza muda mrefu tu, sawa eh? Kwa hiyo mimi nitaka tuyajenge kama wanaume na sikutaka tuzushiane mambo mengi, hapana. Unajua kabisa yule pale ni mke wangu, ila nilichotaka kukusii, naomba achana na mke wangu, ila la sivyo tusilaumiane.
Sawa kaka, Nimekuelewa. Ni kweli mimi na Asia tulikuwa na mahusiano ya kimapenzi, yaani tokea utotoni, na wewe hapo ndio ulikatisha ndoto zetu za kuishi pamoja. Lakini kwa sasa mimi sina mahusiano ya kimapenzi na mke wako wewe. Labda iliyobaki tu ni mazoea.
Sawa. Labda mimi nikuache kwa maneno haya. Sikiliza. Kila kitu mimi nakifahamu na tusitaki kwenda mbali. Ila ninachokuomba ufanye ndio hicho, lakini ukienda tofauti Rashidi, nafikiri mimi ni mtaratibu ninavyoonekana, lakini then tutafika pabaya. Siku njema eh?
Sasa kaka
Mbona sikuelewi? Maana umenikuupusha ila nashangaa uniambie chochote.
Asia, naomba unisikize kwa makini. Mume wako amenifuata na akanieleza ya kuwa umekataa kurudi nyumbani kwako, ni kweli?
Sasa ndio kinakufanya uwe hivyo. Ni kweli kama kakwambia hivyo. Sasa mimi sijakataa kurudi kwangu.
Sasa kama hujakataa, ni kipi kinachomsababisha yeye alalamike?
Rash, unanipenda kweli? Sikiliza, tambua kuwa mimi ni mjamzito na wewe hapo ndiye muhusika. Sasa siendi popote pale na mimba hii simpi mtu yeyote ila wewe Rashidi Masabo.
Hakika wewe ni Asia. Kwa hiyo hilo ndio jibu unalonijibu mimi. Ni mimba yangu ndiyo, lakini tambua wewe ni mke wa mtu, wewe ni mke wa mtu. Au kwa sababu nakupenda eh?
Sasa wewe hofu yako nini? Yule ni mfua maji tu, hachoki kutapatapa. Sasa subiri.
Odi. Odi hapa.
Karibu.
Asante. Ashura, habari yako?
Karibu.
Ujambo?
Sijambo.
Asante.
Kuja nikakuchukulia kitu.
Hamna, hapa hapa panatosha mbona?
Karibu.
Asante bwana. Chake mwenyewe. Vipi habari za hapa?
Ni nzuri. Umelijuaje jina langu? Mimi mbona sikufahamu?
Ni kweli lazima nikushangaze kwa hili, lakini ni mwenyewe nilikuwa sikufahamu, lakini baada ya kuuliza uliza ndo nikaa nimelijua jina lako.
Sasa wewe nani?
Swali nzuri. Mimi naitwa Habasi. Ni mume wa Asia, ila naishi Mwanza pamoja na familia yangu yote. So niko hapa kimatembezi tu.
Oh. Wewe ndo mume wa Asia? Nilikuwa nakusikia tu.
Mimi sio mkaaji sana, lakini nilitaka nije nimuone mke wa Rashidi na sikujua kwamba ni wewe.
Ndiyo, ndo mimi.
Ndio. Duf. Kuna kitu fulani hivi kinanishangaza. Ndio ule msemo tunasemaga kwamba akufukuzaye akwambii toka. Yaani mimi sikujua kama Rashidi ana mke mzuri kama wewe. Mtaratibu. Yaani mwanamke muelewa. Yaani una kila sifa za nje za kuitwa mwanamke. Mimi sikujua. Yaani mpaka saizi nashindwa kuelewa kwamba Rashidi anakwama wapi mpaka ivuruge ndoa yangu. Sasa
Basi.
Hata mimi pia nilishangaa na kustuka sana ulivyoniambia kwamba wewe ndio mume wa Asia. Mwanaume mpole, mstaarabu, mtanashati. Ama kweli sisi wanawake hatuliziki. Basi nisikufiche, ujio wa Asia hapa kijijini umekosesha ndoa yangu tulivu.
Pole sana.
Mume wangu hatulii,
Pole sana.
naumia kupita kiasi.
Pole sana. Na kama mtu mzima ningeomba uweze kuchambua jambo moja. Hebu jaribu kuyashumu maumivu ninayoyapata mimi. Alafu kija ukajumlisha na maumivu yako, then kama mtu mzima utapata jibu. Ashura, mimi labda nikuache. Mimi sio mkaji sana. Nafikiri tutazidi kuonana kama nikiwepo.
Haya, karibu tena.
Siku njema. Asante. Asia, begi mdoli linaenda wapi?
Abasi, naomba uondoke, sikuhitaji tena.
Mama Rahma. Tambua kuachana kuna kanuni zake na sheria zake. Na sio huku ambako unachukua wewe. Nimekufanyia nini mpaka unifanyie hivyo?
Abasi, tambua niliolewa na wewe, si kwamba nilikupenda, ila ni kwa sababu ya dada yangu aliyekuwa ni mchumba wako. Alifariki kabla ya ndoa yenu, nami nikawa mbadala.
Wifi, acha utoto, tambua huyu ni mume wako. Ah.
Mama Roda, mwache aongee.
Sasa sina deni na wewe tena, tayari nimeshakuzalia. Sikupendi, sikuhitaji, na mwisho nipe talaka yangu uondoke.
Sawa Asia. Sawa, mimi nitaondoka. Lakini tambua kuwa hata wewe ulikuwa sio chaguo langu mimi. Na dada yako alinipenda sana. Alikuwa yuko tayari kuona chozi langu likidondoka.
Halo mume wangu. Nakuomba uje mara moja nyumbani. Wifi amefukuza mume wake hapa. Yaani kuna kelele ajabu. Wai.
Asia, nashukuru sana. Ila kwa kuwa umeamua, mimi naondoka.
Kaka, naomba usiondoke. Hebu tulia kwanza.
Mama Roda, naomba uniache niondoke.
Nisaidie mimi, unisikilize basi mimi.
Nitabaki na nini? Nitabaki na nani hapa? Nitabaki nafanya nini?
Wifi, mzuie basi mume wako. Kaka. Wifi, mzuia mume wako, huyu ni mume wako lakini. Ah.
Mimi nimechoka. Sitaki hata nisumbue haraka.
Wangu bwana. Wala hapa utoke hapa.
Mimi nakwambia nimechoka. Mimi hapa yani naondoka kabisa.
Mke wangu, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Mimi nakwambia nimechoka. Rashidi, naomba talaka yangu.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Sijui kuona mwanaume katili kama wewe.
Nisikilize kwanza, tulia, nitakueleza kila kitu. Hofu yako iko wapi?
Nitulie eti. Kwa nini unavunja ndoa za watu?
Sawa, mimi sijakataa, lakini nipe muda, nipe muda, nipe kwanza muda.
Nilikwambia utanificha mimi, lakini wanadamu watakuumbua. Sasa sikiliza.
Hapana.
Talaka yangu utanikuta nyumbani kwetu.
Mke wangu. Sasa unaenda wapi lakini?
Asia. Hivi unaweza kuniambia mume wako yuko wapi?
Ameshaondoka.
Kaondokaje?
Kaka, mwenyewe unajua niliolewa na Abasi ila nilikuwa simpendi, ila ni kwa heshima ya familia tu. Sasa sina deni na Abasi, tayari nimeshamzalia.
Asia, sikiliza. Hivi unafikiri huo ndio usawaziko? Tambua katika ndoa, yani unapoachana na mtu kuna taratibu zako, na basi ni mume wako wa ndoa yule. Katika kuachana kuna taratibu zake kama vile talaka. Sio hivi ulivyofanya wewe.
Talaka yangu atanipa tu. Naamini hata marehemu dadangu huko aliko analijua hili kama litatokea.
Hama kweli huu ni mzigo. Yaani huu ni mzigo, hii ni tabu kuishi na wewe. Mama kaniachia mzigo. Sasa sikiliza Asia. Ulikobaki umebaki na mimi. Sasa kwa matatizo yako yote yale, naomba usinishirikishe.
Kaka.
Ujinga tu na upumbavu ndio unaofanya.
Wifi, hata mimi kwa hilo siwezi kukuunga mkono.
Ashura, kwanza samahani kukuita pembezoni mwa kijiji chenu kwa kuwa ni kinyume na utaratibu, kwa kuwa ni mke wa mtu. Lakini nilitaka nikupe taarifa kwamba jana tuligombana na mke wangu na kwa sasa sipo tena kwenye kijiji chenu.
Pole sana basi. Kwa sasa unaishi wapi?
Kwa sasa ninaishi hapo kijiji jirani, niko na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunaishi wote Mwanza.
Sasa itakuwaje? Hata mimi nilishindwa kujizuia mpaka sasa nipo nyumbani kwetu. Namuomba talaka mume wangu.
Kwa nini unamuomba talaka? Ashura, huwezi kumwomba mwanaume wako talaka kwa sababu labda anatongoza sana nje. Na lazima uelewe kwamba sisi wanaume tunaweza kuishi na wanawake zaidi ya wawili. Lakini tofauti na nyinyi wanawake, hamwezi kuishi na wanaume zaidi ya mmoja.
Basi. Roho inaniuma kusikia Rashidi kaivunja ndoa yako. Sema tu na mimba yake, la sivyo ningelimfanyia jambo ambalo asingeliweza kusahau katika maisha yake.
Hapana Ashura, Rashidi hana makosa. Na lazima utambue kwamba nimemuoa Asia kwa sababu tu na sio mapenzi. Ni kwamba mimi mchumba wangu alikuwa ni dadake na Asia, na alifariki mwezi mmoja kabla ya ndoa yetu. Kwa hiyo familia yake ikaamua Asia haje kama mbadala kwangu, na sio kwamba mapenzi.
Tambua maisha yana changamoto. Pole sana baba.
Asante. Ila kuita kwangu hapa nilikuwa na sababu moja tu. Nilitaka nikusihi na kuomba usimwache mumeo. Yaani hata kama akiongeza mwanamke mwingine, kumbuka kwamba wewe ndio ulimpenda kwa mapenzi yako mwenyewe, kulazimishwa na mtu. Sawa mama?
Sawa, nitafanya hivyo kwa ajili yako.
Nashukuru kama utafanya hivyo, na pia nikupongeze kwa mvumilivu.
Asante.
Ni kwamba kesho mimi naweza nikaondoka na inawezekana tusionane tena.
Okay, asante, nashukuru.
Aya, siku njema.
Haya,
Aya, mimi naondoka.
Odi. Odi hapo. Karibu. Asante.
Ah, tena wewe shemeji.
Ni mimi.
Karibu.
Vipi dadako hajarudi?
Jibu ni kama lile lile bado.
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Ah, ila shemeji samahani. Unajua ni zaidi ya mara tatu hapa. Zaidi ya mara tatu namuulizia dada, kwani kulikoni?
Aha, ni swala tu la kawaida, tuliweza kupishana katika kauli, ndio maana anakuja kumtafuta.
Ah, sawa. Ila samahani. Kwanza. Hamidu. Hamidu. Afadhali hiyo.
Shemeji samahani, usiniti mbea lakini hii nakwambia sababu nakupenda shemeji yangu. Ile familia tuko na mpango kufika kwako. Sema mimi nikajifanya kama nipo busy, wakairisha. Ila shemeji yangu kuwa makini. Kuwa makini sana.
Asante, lakini mimi sina kosa kwa hili. Akifika mwambie kuwa asilale bila kufika nyumbani kwangu.
Usijali, mimi kuficha siri siwezagi, nitamwambia tu, nitafikisha ujumbe.
Asante. Haya, mimi nakuacha.
Okay, safari njema.
Asante.
Ila usirudi tena. Sasa shemeji, usirudi tena.
Hujaniambia kama sola ipo.
Alikuwa na kutesti ili niangalie kama kweli bado macho yanaonekana.
Haya, asante.
Kashemeji kajanja sana kana. Kamisha litafuta kanaokopa kulipata. Mimi.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa familia hii kwa muda wote ambao tulikuwepo pamoja kushirikiana. Pili, niweze kuwatoa hofu. Licha ya taraka niliyoitoa kwa Asia, haitomnyima kuwa karibu na wanaye.
Abasi, siwezi kuyapinga wala kuyakubali maamuzi yako. Hakika wewe ni mwanaume jasiri. Nitakufanya kuwa simulizi katika maisha yangu.
Shemeji basi.
Naam.
Kiukweli kwa haya ambayo ametokea hapa, nahisi hata aibu kukutazama usoni. Ila la msingi zaidi, wewe ni mwanaume. Naomba tu uweze kuyasamehe na kutusamehe kwa haya ambayo ametokea.
Shemeji, ni kwamba mimi nikutoe hofu kwa hilo, na kama ulivyonishauri kama mwanaume, yashatokea, mi lazima nikabiliane nayo. Kwa hiyo mi sio mkaaji sana, nafikiri niwatakie maisha mema na tutazidi kuwasiliana kama ikibidi. Tutazidi kuonana.
Haya basi, safari njema.
Asante shemeji.
Abasi, naomba usiwafiche wanangu chochote, pia waeleze ukweli.
Mke wangu, nitakuomba uendelee tu kunisamehe kwa kuwa nilifanya kila kitu changu kwa siri, nikashindwa kutambua ya kuwa hakuna nuru pasina giza.
Rashidi, nilijaribu kukuonesha kila aina ya mapenzi lakini ukawa msaliti. Kwa nini lakini Rashidi mume wangu?
Hakika hapana thamani ya funguo kama kufuli haipo. Leo hii mimi Rashidi nachekwa ya kuwa wewe mke wangu umeniacha. Tambua ya kuwa wewe ni mjamzito. Nisamehe sana mke wangu.
Rashidi, nishakusamehe kwa sababu hata nisingelikusamehe ishatokea, ila tambua ya kuwa una lahana ya basi ulichofanyia sio kabisa.
Ni kweli mimi ni mkosaji. Kwa kweli, kwa hilo siwezi nikaliepuka. Nimekosea.
Ashura, natambua kuwa unipendi, ila tambua Rashi ni mwanaume niliyemwahidi. Hata ningelikuwa wapi, ningeweza kuzirudisha fadhila zangu kwake. Pia ni mwanaume wangu wa kwanza na ndiye atakayeenda kuwa wa mwisho kwangu.
Asia, usihofu, nishakusamehe, ila tambua ya kuwa yupo uliyemkosea zaidi ambaye ni mume wako. Pia nimegundua kuwa mwanaume anaga sababu yoyote ile akitaka kutoka nje ya ndoa, hata kama unajitahidi kumtimizia kila kitu.
Rashi, Hakika ndoto yangu imetimia. Hata ungelikuwa na wanawake 10, mimi ningekuwa 11.
Asia, karibu kiti.
Ashura, tambua kuwa wewe ni mwanamke mwenza. Haina haja ya kuchukiana. Mimi ni mjamzito. Cha muhimu ni kumsikiliza mume wetu. Hakika nimefarijika sana.